Kitu kaa hiyo. Na depend tu na communication yao, venye wana communicate, venye wanapelekeshana kisystem.
Sasa umesema street smart na street smart wanaenda.
Street, it doesn't matter.
Haimati.
Yeah, ina depend tu na thinking ya wasee, hao wasee wawili wenye wako kwa hiyo relationship.
Na unasema
Ai, si ni hivyo vile mimi nimesema.
umesema nini?
Ni street smart na book smart. Ukimix hizo mbili, hiyo ni positive na negative.
Haya,
Mambo
Street smart na street smart bado hawezi endana.
ni ngumu, mimi sijaiona.
niliona place imeandikwa
Mm.
heri mjinga mwerevu kuliko mwerevu mjinga.
Eh? Mm. Hiyo inamaanisha?
Mm.
Heri mjinga mwerevu. Mjinga mwerevu ni mtu atenda place at least ajifanya anajua kitu
Mm.
Mm.
lakini ajui, but kwa hiyo process ana gain information than msee mwenye anajua kenye anaenda kufanya ni mwerevu mjinga.
Mrefu mjinga.
My point is,
Mm.
I was book smart.
Mm.
Unaweza pata mtu book smart lakini ni mwerevu mjinga, but because umemterm as book smart, umemmatchisha na msee wa street. So hapo kuna juu mwerevu mjinga wakiwa na arguments ata argue kinya na information yote, lakini hakuna place wanaenda.
Mm. Hapo umetukoroga.
But nimewakoroga.
Eh.
But point is, the main point ni communication ndo tu ina matter kwa
Mm.
So chenye vile anasema ukubaliani.
relationship. Kwa relationship communication tu, hakuna kitu ingine. Mnaweza hata kuwa mmetoka communication in this point, so ati mnaweza tu ongea, yaani mnaweza ongea reasonably na logically, alafu you come to a solution both of you while still respecting each other's boundaries.
Na si communication unajua ni nini? Hiyo ni communication ni wide.
And ndo
Communication ziko na gears.
nasema it's not even just about communication, ni venye mnaweza kaa wawili na logically mpate solution and at still the same time mme respect boundaries za each other.
Mm.
Hiyo ndo relationship tu inaweza enda far. Hizi zingine tu ni jokes, ati juu unakaa hivi, unakaa hivi, ataenda. Ati huyu ni street smart, huyu ni book smart, but Juu unaweza pata huyo street smart ni mwerevu, book smart ni mjinga.
Oh.
Mm.
Unaona hapo?
But si bado positive na negative ndio zina connecting sana.
Mm.
Hiyo ni when it comes to the laws of electricity and magnetism.
Eh, si wote wameenda kwa laws of communication.
Eh, sasa
Laws of communication: you married me, you said you'll take care of me when I'm down, so this is your opportunity to show yourself.
Mm.
Sasa unaona hapo they're at an impasse.
Sasa unajua bado kuna hiyo ya tuna switch to the modern ways of living, si traditional.
Yeah, to switch to the modern ways because that's what you're applying.
Juu ukiangalia bado weddings zinakuwaga aje? Si wedding unapataga hapo ndio unapata wanaambiwa toka saizi utakuwa unampikia, utakuwa unamfanyia hivi. Si wanasemaga hizo ama wasemaje?
Yeah, wanasemanga
So kumaanisha bado ni responsibility always ina lie on kwa dem.
iko kwa dem.
Anafaa kuwa anajua venye anafaa serve mtu wake.
But that's not never the case when it comes to life on the ground. Life on the ground sometimes inahitaji uchukue role different than what you are doing in certain points, dependent on urgency ama vitu kama hizo. Unaona? Yes, mtenda mahali mwambiwe hivi ndio inafaa kukua, lakini kuja kwa ground utapata maybe hiyo part ingine iko capable of handling the task, so inabidi ume step in. Unaona? So going back to the argument hapa sasa, chali either chali akasiriki aseme, unakumbuka kwa zile marriage tuliambiwa hivi na hivi, wewe ndio unafaa kupika, so wewe ndio unafaa kupika sahi. Na dem atakuwa like, you promised you'll take care of me, sijui nini nini, when I'm done you'll be my comfort. Unaona? So wote wanagongana juu ni conflict of interest. Hapa inataka mtu mmoja a step down ndio nini iweze kuendelea.
nani ana step down hapo sasa?
Nani anafaa step down?
Sasa hapo ndo at an impasse. Sasa hapo ndo context inakuja.
Context, if I was to step on the guy's side, nitakuwa like, "Hey, nye babe, umekuwa ukifanya kazi na umekuwa ukipika, acha leo mi nipike juu wewe umechoka. Let me now just Ah, Uni chali anasema, "Let me just cook because enye you've been cooking all through.
Side ya dem. Dem anasema hivyo.
Now let me just cook so that you can relax today." Hiyo nini ikifanyika, solution imeshajulikana, unaona, imetulia. Aya, on the other side, dem akwe like, "Enyewe I did say kwa marriage I'll be the one doing the cooking. Let me just cook. Hata nimechoka, acha niendelee kupika." Sasa unaona hapo, in both cases solution imepatikana. But in a case where mtu mmoja ameshikilia nini yake, ego yake vibaya sana, that means they are not able to set aside their ego for the sake of the relationship, which means obviously that nini will flop. So hapo haitaki kenye mliambiwa na watu wengine ati what's supposed to be happening in marriage. Inamaanisha ni nyinyi wawili mu make rules as you go, depending on working mom. But hiyo marriage inaendelea hadi wazeeke.
Inakaa ya.
Eh, hapo utapata huyo dem tayari asha change, asha shift mindset, asha unlearn ati since I'm the one with the more money, I can treat this man the way I want because he's a weak man, ati hana job.
Lakini sasa unajua,
Hapana, huyu dem maybe ajanjaruke akwe like, "This guy is doing a lot. Ana take care of the homestead, ana take care of the kids, ana make sure kila kitu kwa hao ina run, na mimi niko job, mi ndo natafuta pake." Sasa unaona hiyo dynamic tayari washaelewana na ataenda far regardless of what people around them are thinking. Juu watu around them obviously watakuwa like, "This guy is a weak man, that lady is ndio strong." Lakini for the success of their own marriage, they don't need to listen to what other people, they need to unlearn what they've been taught now incorporate in their life kwa ground, yani vitu zenye zina happen on ground, bila kusikiza what wamefunzwa society imesema marriage yao inafaa kuwa. Na most people wenye nimeona wanaenda fine marriages naona wako na hiyo dynamic sana, like the guy hata ajali ati venye mabeshte wake anasema ati wewe unapikanga, wewe una take care of watu hii nini nini, utapatia hiyo marriage inaenda mbele because hiyo guy asikizi kenye yeye anajua mi kwa hii marriage tumeingia kwa hii marriage ndo tutekeleze vitu kwa ground logically na physically without kusikiza kenye society inasema. So in that way mi nitafanya kila kitu kwa hao, kwa my power, hii hao isimame, na huyu dem atafanya kila kitu ndo alete pake. Sasa unaona hiyo ni dynamic itaendelea mbele bila kusikiza kenye wasi wengine wanasema. The moment you start listening to other people, na other people will come na laws za society venye nasema, hapo ndo marriage itasambaratika. Hapo ndo wasee watakuwa like, "Eh, we ni budaji, unakaaje home?" Alafu ati, "Eh, huyu bwana wako hakuna kitu, weak man." Unaona, wakikuja kwa hao vitu zinasambaratika because of what they had. But instead they would have used logical reasoning na kucommunicatiana, kusikizana ndo ende mbele.
Hiyo ni kweli. Lakini mimi kenye najuanga yenye ni fact. Mwanaume unaweza kosa job, lakini mwanaume huwezi kaa home. Eh. Kosa job yenyewe inaeleweka, unaweza kuwa ulipoteza job, hujapata job bado. Lakini hakuna mwanaume anaweza kaa home. Huwezi niambia ati wewe ni mwanaume uko kwa hao kuanzia asubuhi hadi jioni. Hata wewe ndio umeachiwa watoi unaangalia, wewe ndio unaosha vyombo, wewe ndio umeclean hao. Eh, wewe ndio umemake sure windows umeclean. Eh, as in haiwezi. Unaweza kuwa umekosa job, yes, lakini hata huyo wife wako mwenye ako na hiyo job, yeye anafaa atafute helper mwenye sasa atakuwa kama ni huyo maid ama nini. Yeye ndo ana clean hiyo hao. Yeye ndo ana at least kama ni mtoi mdogo akisha amemuosha. Juwezi niambia tu wewe utakuwa mwanaume ati bado wewe ndo unaosha mtoi. Kwa hapo unaosha mtoi. Yes, mimi sina job. Ati wife ako job ati ataleta nini ah. As in hiyo iworkingi. Yes, mtakata kufuata kenye watu wengine wanasema huko nje, lakini hata wewe kama mwanaume uta lose hiyo masculinity. Sasa utaanza kuchukua hizo characters za wasichana sasa, unaona? Juu utakuwa tu unafanya tu hizo vitu, mtu anakupata una mop. Cause nilikuja nika notice hiyo kitu.
As in, unaona kama wewe kama boy na mdem mkiwekwa kwa kitchen tu the same, uambiwe uoshe vyombo na mdem ambiwe uoshe vyombo, mtu mwenye anajua tu vizuri akuja angalia atajua hii vyombo zilioshwa na kijana na hii zilioshwa na msichana. Msichana ataosha vyombo vizuri, zitang'ara vizuri. The same thing na kuclean tu. Upate hata kwa saizi vile tunapatianga msanii, mwambie clean hapa hivi, ata clean. Patia mdema clean hapa, uta notice difference ingine kubwa sana. Hata mademu wanakujanga, hata kuna madam fulani anakujanga hapa ananiambianga, na hii place si mtafute tu msichana ataosha hapa, pana hapa chafu. Mimi sioni hiyo uchafu. Lakini anaona, ananiambia mimi naona stain kwa hiyo sink, hiyo sink inakaa vibaya, sijui nini nini. Sasa kuna hiyo difference. So mimi naweza agree mwanaume anaweza nini, anaweza kosa job, anaweza kuwa home.
But we need
Lakini mwanaume hafai kukaa home for the longest. Hata ili ukuwe yes una job, lakini wewe unatoka unaenda heri hata uende uzurure, wewe urudi tu jioni. Ndio maana naonanga wase wengi, msee hata anaona kuna job yenye anaenda maybe 9 na anarudi 5, lakini huyo msee ataingia kwa hao tuseme huko ma 10 ama late, juu hufai kukaa home.
But naweza Nataka kujiuliza swali moja. Kitambo kai profession yetu, hii profession yetu ilikuwa ya wanaume, ilikuwa ya mademu. Na hiyo time watu walikuwa wanasema ukiangalia difference ya venye mwanaume ametengeneza nywele na mwanamke ametengeneza nywele, utaona mwanamke ametengeneza vizuri cause hiyo time, okay, that's the whole idea. Women are believed to be wanajua kuarrange vitu nini nini, but that's not the case. That's a poisoning tumewekewa kwa akili that hivyo ndo inapokuwa, but that's not the case. Whatever you can do, a woman can also do. Ina depend na way of thinking.
Na kuna ile part yenye wanasemanga what a man can do, a woman can do better.
Pia hiyo ni false. Pia hiyo ni false. Hiyo ilikuwa pia like notion ya kufanya women wa feel better about themselves or feel equal, but that's false. Whatever you can do, a woman can also do. The only difference that comes in ni mass, body mass. We have a more built structure and ladies have a, but that even pia I equal in terms of strength. Unaweza pata dem slim but yuko kwa US Army ama yuko kwa army na ni strong kushinda ule msi amejenga. That's just built.
Na tukikuja tu kwa normal, achana na hizo ma exercise na nini.
Such.
Tuseme tu uko na male amezaliwa tu akiwa normal, hajaifanya exercises na nini, na female pia tu normal tu, hajaifanya kitu yoyote. Kwa wase wawili nani naonga ako na strength?
Ina depend na pali wame grow up, venye wame foods zenye wamekuwa wakikula.
Tuseme wamegrow tu the same place, the same place tu. Tuseme hata ni bro na sis wamegrow tu the same place. Mdem na boy, nani atakuwa ako na energy? Wamekula hata the same food, kila kitu.
Mi still naweza sema ina depend na how they were brought up. You see, everything starts from the mind. So how you are able to access your strength ina come from the mind. If the boy was taught to be weak, in a scenario of fight, hatakuwa na the willpower ya kufight, ya kuuse full strength yake. Kama dem amelelewa ku access hiyo full strength, atatumia hiyo full strength despite structure yake. So long as you have ligaments, unaweza move, you can do anything.
Haya.
Ni willpower ndio ina depend. Unaweza pata msee small lakini anainua kitu kubwa, lakini msee big lakini hawezi lift hiyo kitu because of huku na muscle memory na vitu kama hizo. So pia the same way ina depend tu na boy na girl. The only thing different is our reproductive organs, the way our body works. But other than that, our soul are the same, mind ni the same, willpower ni the same. Ndio maana ukipeleka dem alikuwa amelelewa hapa za princess nini, apelekwe army, because they are human being, they will adapt na atakuwa rough, unaona?
Sasa
Na huwezi sema ati huyu dem alikuwa princess ati ndo maana ni princess, hadi ni conditioning tu. It's all about conditioning. So that's the same way when you come to context ya like your marriage situation. Umesema ka boys hawafai kukaa kwa nyumba, anafanya same way as a chick hafai kukaa nyumba, anafanya afanyi anything because hiyo anaishi bila purpose, so atakuwa tu hivyo either.
Hata sisema anaishi bila purpose, cause kitambo majority wa nini Ya families walikuwa wana marry wife na wife walikuwa wanakaa home na walikuwa busy sana juu alikuwa ako na nguo ya kufua, ako na mtoi anafaa shughulikie. So hata kitambo kulikuwa na hizo sijui zilikuwa zinaitwa nini. Zilikuwa zinaitwa diapers ama zilikuwa zinaitwa nini? Zile mavitambaa za white.
Napkin.
Hizo manapkin. So huyu mwanamke alikuwa ako busy, si kama siku hizi. Unajua siku hizi life iliharibiwa cause siku hizi kuna washing machine, kuna hizo mapampers. As in hizo zina shorten ile time yenye msee alikuwa ako busy, unaona?
Ya kufanya kazi ya.
Kumetolewa hizi sijui ma daycare. So hizo vitu zote zili disrupt zikafanya na hizo vitu zote zilidesigniwa ndio zifanye watu wakuwe, yaani ukikuja home hauna job ya kudo, hata ukiachwa home hauna job ya kudo, unaweza chukua hizo manguo urushe kwa washing machine, uko TikTok.
Eh.
Unaweza chukua kama ni nini mtoi umpeleke kwa hiyo daycare, uende uzurure ama uende ufanye tu vitu zingine unataka. Lakini kitambo kukuanga na hiyo story. Sasa nikurudishe kwa ile point huko nyuma. Vile unasema kila kitu ni thinking, ndio maana kuna masculinity na hiyo feminine energy, si ndio?
Femininity.
Kila mtu akizaliwa anakuanga na both. So the moment unachukua masculinity, hiyo inakuanga iko high. So kila kitu ikikuja ni story na strength, strength yako itakuwa iko juu. Ikikuja ni story na hata build, build yako itakuwa tu iko juu juu ya hiyo thinking bado. Haya, na the same side, hiyo side ingine mtu akichukua kama wewe ni female, hiyo part pia unaikanga inakuwa juu. Lakini sasa ndo wanasemanga ati kuna kichwa na shingo. So wanasemanga mwanaume ni kichwa ya nyumba. Hiyo sasa ni hiyo masculinity. So mwanaume lazima akuwe yeye ndo ako hapo. Na kitambo ilikuwanga wanaume job yao ilikuwanga ni ku take care of the family, ku protect. Hata kitu ya maana yanga hiyo ku protect. Ndio maana unaonanga hata msee kama wewe ni mwanaume na uko na mdemu ukimvukisha njia, lazima ukae ni kama wewe uko hiyo side yenye hiyo gari inaweza kuja ikugonge wewe na si huo msichana, unaona? So kuna reason walikuwa wanataka tu male wakuwe ndo wako hapo juu.
Wako juu.
Ndio maana hata unakuja hata hiyo side ya kubuild. Ni rare sana upate wasichana wengi wako na mwili, unapata msichana ako na kifua bigi, ako na mamuscle mob, ni rare sana. Unless wale ni wametrainiwa sana ndo wanakujanga wanakuwa hivyo.
Wenye wanachukua madawa.
Lakini tu in a normal state, hiyo masculinity lazima ikuwe juu ya feminine.
But sa na kenye pia mi uko na at an impulse ni masculinity and femininity is an idea.
Ndio inaanza tu kwa mind, ndio nilikuwa nakwambia ni vile tu mtu anai na inatrainiwa na parents mostly.
Unaweza inatrainiwa na parents. Na utapata dem mwenye ame grow up akitrainiwa kwa masculine atakuwa masculine.
Kabisa.
Na boy mwenye ame grow up akiwa feminine atakuwa feminine. Now the point goes back to who is the head and who is the tail. I don't think,
Masculine lazima tu itakuwa head.
Ni tail.
Juu masculine.
yeah, true.
Maliza head na tail. Si
For
Hata
head na neck.
me personally, for me personally,
Taylor amepeleka nyuma sana eh.
Mimi najua ni hapa.
for me
As in kuna tu number one na two.
for me personally, mi naona tu mwenye ako na strength ya kulead logically, huyo ndo anafaa kuwa head.
Alafu hii kitu hata tunaweza sema aje?
Because not every masculine person has the capacity to lead. There are even feminine characters that have the capacity to build. And I think world imetry kuweka masculine juu, ni kaa tu venye nilikuwa nakwambia asubuhi, ndio iweke kitu moja juu, lazima ishut down kitu ingine. So by kuweka men juu, ita shut down women. Ndio maana utapata maybe in vitu zenye zinasemekana ati ndo zina move world in terms of careers, doctor, nini nini nini, ndo maana atakuwa hapo, but not women. But ujue each quality iko na strength na weaknesses zake.
Na weakness. Hiyo kitu hata sijui nataka kuexplainia aje simple. Unaona gari, sijui kama hiyo angalia specs za gari. Unapatanga kuna hii gari iko na speed ya juu, iko na maybe kitu kama tutasema nini ingine hapo. Iko na speed ya juu, braking system yake wanasema hayuko hivyo poa sana, wanasema sijui iko na nitrous nini. Yaani kuna features zenye hiyo gari iko nayo. Iko na strength zake poa, kama ni peak unapata peak yake iko juu nini nini.
Alafu sasa hiyo gari inawekwa hii inafaa upoa ya kudrift.
Haya.
Ama ya kurace.
Haya. Sasa hiyo sio gari iko na hiyo properties fulani. Unapata ingine braking yake maybe ni poa kabisa, lakini speed yake haiyuko juu. Unapata haina vitu kama manitrous nini nini. So the same tu na women na yani men.
Na men.
Sasa tuwezi sema wewe unajua sema head na tail. Head na tail ni kumaanisha huyu mmoja ako juu, huyu mwingine ako chini. Lakini sasa the right word inakuanga kichwa na shingo. As in ni number one na number two. Juu thinking ya female na thinking ya male inakuanga tofauti sana. Vile watu process vitu ni tofauti sana. Ndio maana lazima tu kukuwe na number one na number two. Ndio unapatanga kwa hao mwanaume na mwanamke, mwanamke anaweza kuwa ameshout huko, wamegombana, ameshout, ameshout. Unapata mwanaume yule strong anaanga tu ametulia tu, yeye anasikiza. Lakini in other words, mwanaume mwingine wakianza kubishana na wife wake, pia anarusha maneno nini nini, wameanza kurushiana mavitu nini nini. Na unajua at the end of the day mwenye ana winning hiyo fight, wife anaweza kuwa alipigwa, lakini mwenye wanga ana win hiyo fight anakuanga female. Because female wanakuanga loud, au ndo wanaonanga wanajua mambo mob nini nini, na hao wanarushanga tu vitu zao tu. Mwanaume amedesign hiyo design, anaweza process kitu, anaweza ishikilia tu hata atasema kitu. Hata ndo wapatanga wanaume wengi hao kuna kungana noma, hata taka hiyo confrontation atatoka tu na aende. Hata anaweza acha hiyo au kila kitu na aende kabisa. Juu tumedesigniwa tu yani tofauti.
Kimoja naweza sema pia hii kuset apart ni hormones.
Pia ni different.
Hormones ni different. For testosterone, testosterone is more of a charged up hormone yenye iko more aggressive. Na hiyo ya mademi inaitwa estrogen.
Estrogen, yeah.
Estrogen is more of a hormone that inclines to a calm nature. But it's not calm. Hey. Okay, huwezi sema saa venye nimesema hivyo testosterone ndio wanaume wote mpaka wakuwe tu aggressive na wabaya.
Si ina depend na levels, kuna wenye zao ziko chini.
Ina depend tu na levels. Yeah, ni ina depend na emotional intelligence ya msee kucontrol hizo environments. Yeah, but ni hizo differences, hizo differences ndo zinaleta, zinaweza fanya tuende mbele as a society, but pia hazifai kuwekwa such that ati since you are this lazima ukuwe hiyo. So lazima.
Ni true. Lakini sasa tu as in hizo roles tu ziliekewa male na female, as in ukijaribu tu jaribu hata kuzi interchange, hii hubadilisha pattern ya kila kitu. Cause unapatanga hata madem tu wenyewe. Mdem mwenye ako na hiyo energy ya sijui inaitwa hiyo feminine energy, ako nayo tu vizuri. Haizi taka tena anotice kuna boy mwenye hana hiyo masculinity. Sasa anataka apate boy mwenye ako na hiyo masculinity yake pia iko juu.
Ndo waweze kunini.
Ndo wa blend. At the same thing ukipata boy ako na hiyo masculinity yake, alafu anapata pia mdem ako na hiyo masculinity, pia atakangi hiyo story cause wanaona ni kama positive na positive. So sijui kama hiyo pia wewe una relate nayo.
Hiyo na relate nayo. Yeah, cause it is what it is. Even though iko like hata ukipata people, two people in a dynamic, they don't want to be the same person. Like hata ukipata hata tu ati mambo ya male female, upate two friends who are guys, utapata two guys who are like wote ni
Lazima mmoja ako chini, mwingine ako juu.
utapata mtu mmoja ni logical thinker na huyu mwingine ndio anafikiria na action. Hapo ndio utapata dynamic poa. So in terms of hiyo ina make sense. Hata in terms of like normal relation, hiyo ina make sense kabisa.
Okay. Sasa Tony, umesikia? Vyombo uoshe, nguo ufue.
But mi kenye tu nasema in this day and age,
Nafuaga, naosha. Nafanyaga hivyo.
Unafua hadi za wife zote unaziweka hapo, mapanti unaosha.
Eh? Eh.
na ndio maana mi husema
Mm.
Ah.
for me, me personally, nikiget wife
Mm. Mm.
Nakubali hivyo.
ako na do mwenye anani respect,
Mm.
Unakataa.
ana mi ndo nikuwe stay at home dad, siwezi sikia vibaya.
Mm. Mimi nakwambia hiyo kitu ni day one. After hapo hakuna juu unajua respect.
Unaona, nita make sure,
Mm.
okay, for me najua siwezi kuwa stay at home dad cause
Wewe unataka.
but In a situation where I need to be the stay at home dad, siwezi mind.
As in hakuna hiyo situation.
But nita make sure
Tuseme for example leo unataka, mimi ndakupromise lazima hakuna respect itakuwa hapo. Nataka tu hata unitafutie tu example ya mtu mwenye anakaanga home ana job na ako na wife na huyo wife anamrespectingi mbaya akiingia home. Juu kitu ya kwanza tu huo wife, unaona wife ndio maana siku hizi hata wasee wengi hawamarry. Kwa hiyo tunapata mademu wengi, mimi na make 10,000, wife wangu ana make 50,000. Hii yote mna make do, nyi wote mnatoka mnaenda job, lakini respect hakunanga hapo. Na hiyo ni 80%. So hebu nipatie hiyo chances ya hiyo 20% iko wapi? So utakuwa umetafuta sana.
By then nitakuwa nimetafuta.
Cause unaona sikudanganyi link.
If I only had a woman who thinks the same as me.
Unaona ukikuwa wewe mwenyewe unaniambia unakaa home, wewe ni stay at home dad. Week 1 itakuwa poa, week 2 itakuwa fiti.
Week 3 utaanza kuonyesha madharau.
Lazima tu ni natural. Na unajua sio ni mdemu, hatuongelelei ni juu unajua kama ni hazi yako na job na wife ana job. Kuna ule mseikani alikuwa anakushow ule mwenye ule mweupe mwenye anakujanga hapa hivi. Si wewe wife yake na watu kwa hao, anachunga watu nini nini. Huyo msee atakuja hapa kwa barber shop ata complain. Ati unajua mimi wife anaona tu kwa hao nini nini. Lakini haita exceed, itaishia tu hapa. Haizi peleka huko home hiyo kesi. Lakini sasa kama ni mdemu ameenda kwa salon, amechambua hiyo story. Unajua vile mademu wengine pia wanga wana.
Atasema ati huyu enanga game. Hata nakitaka aje ndo maana natafuta nyumba.
Ndio muache wewe, mfukuze sasa hii.
Sasa tunaona vile atapimpiwa. Sisi tutasikia, mimi ndasikia tu, ndasikia, lakini niko like mimi sina wife, sina family, mimi hata sijui hiyo story. So huyu msee hata namjibu nini? Mimi namwambia tu mambo itakuwa fiti, maybe atapata form nini nini. So unaona kuna difference.
Kuna difference.
So
Now that all goes back to mbona tunadharau kazi za nyumba?
Kazi za nyumba. Kazi za nyumba.
You see, it's like making a home ni kazi duni, but it's the most important place. Juu hapo ndio mtu akitoka job, hapo ndio unaenda kutafuta peace. So mwenye anafanya hiyo job ya kuweka home, that's a very important person. Huyo ndo anakupatia safe space. Ndio ukienda huko nje kwa chaos, huko tu sawa, unajua nikirudi home kila kitu iko sawa, nguo ziko safi. So that's the most important, that's the person who is doing the most important job. Or not, hata hatuwezi sema most important, they're doing a substantial job. Juu hatuwezi sema tutacompare sasa. They're doing a substantial job. Wewe umeenda unatafuta pake umerudi. Unaweza enda urudi na mapake, ujaze tu kwa hao, hao ikae venye nataka, utakula hiyo pesa? Hapana. Mwenye uko kwa hao, yeye anatafuta pesa, anatafuta food through hiyo pesa umeleta, ana make sure vitu zimekuwa laini ndio ukikuja it's seamless. Ukienda kutafuta do hauna stress zingine. So I think society pia imedharau kazi za hao. Hata sio na mamboch, ukisema mtu ni mboch, inadharau mboch sana. But huyu mboch yeye ndo akikosa kurudi kutoka deck, ati January amekosa kurudi, wewe umesambaratika, hata job huendi poa. Lakini akikuja unamdharau juu
Ndio maana siku hizi wanapatiwanga jina cute, wanaitwa auntie.
anti.
Hiyo auntie na sehemu ingine kama kwanza mtu akisikia ni auntie, anaonanga ni kama ni msee wa family.
And I think hii yote tunaweza take back to political class, venye tumekuwa in a way of thinking that ukiwa kwa ofisi ama kama wewe ndio unaguza pesa huko nje, wewe ndio unafanya kitu substantial.
Lakini sasa ni vile tu watu wanajua wanasemanga si function ya do ni kufanya nini?
Function ya dosi ni kuishi.
As in si inakubuyia time. Si literally hiyo time, lakini inakubuyia conveniences na nini.
Inakuongezea time.
Ukiwa na do ndio unaweza leta huo mboch. Ukiwa na do ndio unaweza peleka nguo kwa laundry ama vitu kaa hizo. So mi tu at the end of the day mi tutangoja tu tuone hiyo yako, lakini wewe jua tu ni noma.
I think ni kuchange tu mindset, kurespect role ya everyone.
Cause ukipata tu wife mwenye anakubali ukae home, wewe jua nawe utatii. Utakonga tu unafungiwa kwa hiyo haona padlock.
Which is true.
'Cause hivyo ndio pia, hivyo ndio ama demu amelelewa.
Mm.
Pia yeye amelelewa akiambiwa usikuwe na mwanaume anakaa home. Kwa na mwanaume anakaa home ni weak.
Mm.
Ama hata pia mabeshte yake anamwambia huyu mwanaume wako ni weak juu ako home.
Mm.
Ni change tu mindset. And of which ni hard. Huwezi change mindset ya kila mtu.
Ni hard sana.
So ni wewe tu change mindset yako and in your own path of life to make sure you apply whatever you've changed.
Mm. Mm. Kwa kuna place ingine niliona video ingine, hiyo video ilikuwa ina make sense. Kwa mtu alikuwa anasema
Mm. Mm.
mwanaume bila job, as in huyo mwanaume akuangi ako sawa.
Mm.
Kuna vile tu ni akuangi ako sawa.
But hata vini mtu yoyote bila job hauko sawa.
Mm. Mm.
Hata huyo housewife mwenye anakaa kwa hao, tuseme hamna watoi, mko na mboch na yeye afanye kitu, utakuwa unafika kwa hao unasema
Siku hizi mm. Mm. Mm.
Normally hauna job na uko na wife.
eh,
Hiyo ndio main point. Yaani hiyo ndio tumeunderline.
Mm.
hauna job,
Hauna job na uko na wife.
Mm.
hauna job na uko na wife,
Kuna mdem nilisikia amepost ingine juzi.
hiyo mnaweza survive. Watu wa zamani walikuwa na survive aje?
Zamani ni zamani.
Watu wa zamani walikuwa kila mtu anafanya kazi yake.
Si ndio? Ndo hiyo sasa
Sasa hii
Siku hizi
ikue
hii ni moja ana
twende tukalime kwa shamba, kaa hakuna mtu ako na job, hakuna mtu wa
unajua, unaona link, unaona kitambo.
shamba gani?
kulea mwingine, hakuna mtu ni mayai.
Shamba gani?
Unaona link kitambo.
Shamba gani saa hii?
Kitambo hakungekuwa na stima, nguo zingefuliwa.
Eh. Mm.
Kitambo hakungekuwa na maji, yaani hakungekuwa na stima, nguo zingefuliwa.
Mm.
Hakungekuwa na stima, watu wangeoga.
Mm.
Hakungekuwa na stima, watu wangefanya nini ingine?
Mm.
Kuna kingine hapo nimeisahau tu saa hizi.
Mm.
Yaani kitambo stima hata haikuanga nini, lakini siku hizi ndio ufue lazima ukuwe na stima.
Mm.
Weka debe.
Ndio uoge lazima ukuwe na stima.
Mm. Eh.
Lazima entertainment ikuwe hapo. Unapata msee akitaka kufua lazima aeke music ndo afue, unaona?
Mm.
Haya, lazima msee akuwe na washing machine ndo aoshe nguo.
Mm.
Kitambo ilikuwa manual.
Mm.
Haya, tuseme kama ni kuoga, hata watu hawakuwa wanategemea mashawa za siku hizi, watu walikuwa wanaweka tu maji hapo nje.
Karaya hapo stima inajipasha.
Utachukua, utaoga.
Inapasha joto.
So unaona vile hizi vitu zilikujanga, hizi advancements, hizi hata ndo ziliharibu vitu mob sana.
Mm. Mm.
Kwa kitambo mimi nakwambia kama ni huo wife alikuanga busy.
Mm.
Utaenda asubuhi shughuli, urudi jioni, bado umpata ako busy ameinama tu huko anachapa job.
Mm. But Vini, hebu angalia context.
Siku hizi hata ukimarry, mm,
At hiyo time ya kitambo
mm,
women walikuwa na dhulumiwa sana.
kudhulumiwa na
Utapata the guy is not really doing anything.
mm, mm,
Ameenda amekaa na council of elders, they are talking about whatever they are talking about.
mm,
This is a different context. Kulikuwa na context mingi.
mm,
Dem anaenda kwa shamba, yeye ndo kulima, akirudi kwa hao yeye ndo kupika hiyo food yenye ameharvest huko kwa nini.
mm,
Sasa unaona ilikuwa inaeka favoritism kwa
mm, mm. Hiyo ni kweli.
eh.
Lakini tukiangalia, tukifast forward sasa hizi na kitambo, time gani ndo kulikuwa na kudivorce?
Mm, mm,
Tulisema ni ya watu wako na do.
mm,
Hii ingine kuachana yenye mtu ameenda nini, time gani ndo saizi na kitambo, time gani ndo watu walikuwa wanaachana sana?
mm, mm. Kuachana.
Mm,
Kitambo, unajua kitambo kulikuwa na, ukienda kwa marriage context, kulikuwa na a lot of dependency from the lady towards the man.
mm, mm, mm,
Juu dem hana job
mm,
ama yeye hana property, hana land, hakuna land hata ataenda wapi?
mm. So atashindwa ataenda wapi? Mm,
Familia yake tayari ishamfukuza, imemwambia usirudi huku, na ile time utarudi maybe umerudi na in-laws wa kutetee.
mm, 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 mm.
Sasa unaona hapo sasa divorce haikuwa optional, lakini hao madem bado walikuwa wanapitia kenye wanapitia sahii, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanatukanwa, so angeweza.
Haikuwa iko ina happen. Mm. So
Alafu pia on the other context, the man, wife yake ndo ilikuwa pride ya mwanaume.
mm, mm,
Unaona, mwanaume akikosa wife hana pride anymore.
mm, mm,
Unaona, so ilikuwa atakao mwanaume anachukia huyu dem mpaka tu akae na yeye juu pride.
mm. Hana otherwise.
And otherwise akiachana na yeye atajulikana yeye ni mtu careless.
Mm,
Hata heri ako ni huyu dem na kwenda tugashukwa wengine huko nje.
mm, mm,
Lakini that's why marriages then they would stick, but it was all for the wrong reason.
mm.
Unakaa hapo lakini unateseka.
Na saizi
Saizi tuko hiyo time ya transition where people don't really know what marriage is about. Mi naweza sema hivyo, tuko hiyo time ya transition pali freedom imekuja, dem anaweza, akona job, akona do zake, constitution imemsupport kwa ku inherit land. Chali pia obviously ni kama tu zamani, yeye ako na job yake, so lazima akae na the same chick, anaweza mwacha ende mwingine. That's why saa it's easier for people to, lakini saa still the same reason za kuoa ni kaza kitambo. The same reason za kuoa ni dem ndo feel secure, and yet they have a job, but they still want to feel secure, na chali apate pride in the society. Ni kama tu times za kitambo, and that's why you find watu wengi sana wanataka kuoana, but for all the wrong reasons. Na wakishaingia
TX tu.
Wakishaingia marriage, wanaona huyu anachapwa na bwana, huyu anaona, ah, huyu hakuna kitu, acha niende kwa Gashubwa. Hiyo story ya Gashubwa ni infidelity, marriage inasambaratika, wana divorce.
Noma. Sasa hii story hii inataka part 2. Sasa leta mambo yako ya mwisho. Sema mambo yako ya mwisho kabla betri iishe.
Kwa nini ilikuwa ina record?
Nilikwambia inatakanga hivyo. Tungekwambia na record. Angekuwa na nini hapa hivi. Unge dilute mambo.
Sema mambo yako ya mwisho, twende part 2.
Mambo yangu ya mwisho.
Unataka watu wa as in sema tu story yote tu kuhusu tu marriage.
Mi naweza sema we just change our mind of thinking. Concentrate on your own path. Concentrate on your own happiness. Concentrate on what will get you there to your goals. Don't concentrate on what other people say about marriage, about relationships, because that's what is bringing people down. Ukianza kusema ati mimi nikiingia kwa hii marriage na kwa hivi because nimeambiwa na maboys wangu, you will fail because they don't know what you are going through. They don't know your life. They don't know your dynamic of relationship. So na also the other world leaders, whatever happened in the past, they don't know you. So you should make your own rules and go your own path.
So in short, hakuna prototype.
Hakuna prototype. We are all just figuring things out as we go along in life.
Yeah.
Mi kuna vitu zenye nilikuwa nasema kitambo, sahi I'm seeing the contradiction because I've learned new things, na with my way of thinking sijafikiria about what society says. Nimesema by the way, hivi hii ndio ina make sense kwa maisha yangu.
Uliona ile video alinitumia?
Yeah.
Hapo sawa. Sasa wacha tuende part 2.